Jumatatu ya wiki hii jarida la Time limetoa orodha ya watu 100 wenye ushawishi zaidi duniani. Na hii ni orodha ambayo huwa inaitoa kila mwaka, ambapo inaangaza watu 100 ambao wapo katika fani mbalimbali: michezo, sanaa, biashara, uongozi na sekta zingine, ambao kwa mwaka husika wanakuwa wamefanya mambo makubwa ambayo yanawafanya kuwa na ushawishi mkubwa zaidi. Sasa hapo unavyoona, hii hapa ndio list ya mwaka huu, ambapo kuna watu wengi sana maarufu. Kuna huyu Andrew Garfield mwigizaji, kuna Zoe Kravitz ni mwigizaji. Na wanachokifanya hawa ni kwamba profile ya mtu ambaye ametajwa inaandikwa ama anaelezewa na mtu ambaye ni mtu wake wa karibu ama mtu anayemfahamu zaidi. Kwa mfano kama hapo unaona Zoe Kravitz yake imeandikwa na Reese Witherspoon ambaye ni mwigizaji mkubwa kabisa. Kuna huyu Sarah Jessica Parker pia yupo, kuna Amanda Seyfried mwigizaji mkubwa, kuna Pete Davidson, kuna Channing Tatum mwigizaji mkubwa kabisa, kuna Mila Kunis mwigizaji mkubwa duniani, kuna Jazmine Sullivan mwimbaji wa R&B, kuna Zendaya. Sasa huu ni upande wa innovators. Hapo juu alikuwa ni artist wavumbuzi. Kuna Zendaya ambaye pia ni mwigizaji. Kuna hawa wengine kama unaona hapa, wengi katika hii sekta si watu ambao tunawafahamu sana. Tukienda chini hapa kuna huyu hapa ni hawa wanaitwa Titans, ambapo yupo huyu ni Tim Cook, huyu ni CEO wa kampuni ya Apple. Kuna Oprah Winfrey vile vile, alafu yeye profile yake imeandikwa na Michelle Obama, yeye ndo akamuelezea. Na kuna Kris Jenner, historia yake imeandikwa na mtangazaji Ryan Seacrest. Kuna huyu hapa Hwang Dong-hyuk, ni director wa series ya Squid Game. Kwa upande wa leaders sasa, hapa ndio hapa kuna mtu kama rais wa Ukraine ambaye ni Volodymyr Zelensky, tunamkuta pia Vladimir Putin pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo yeye historia yake ama profile yake imeandikwa na aliyekuwa rais wa Liberia ama rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf. Kwa hiyo hapa Ellen yeye amemwelezea vizuri zaidi mama alipoingia madarakani kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana. Johnson anasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani Machi 2021 na uongozi wake umekuwa ni kama dawa. Mwaka huo amefanya mabadiliko makubwa Tanzania. Milango imefunguliwa ya mazungumzo kati ya wapinzani wa kisiasa, hatua zimechukuliwa kwa ajili ya kujenga tena imani katika mfumo wa kidemokrasia. Jitihada zimefanyika kuongeza uhuru wa vyombo vya habari na vile vile wanawake na wasichana wana role model mpya. Anaendelea kusema kwamba Septemba mwaka 2021, ikiwa ni miezi michache tu ya urais wake, Samia Suluhu Hassan alitoa hotuba ya aina yake kama mwanamke pekee wa tano wa Afrika kuwahi kuhutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Bi Sirleaf anasema kwamba alisimama na kuzungumza sehemu ambayo mimi nilizungumza miaka 15 iliyopita kama rais mwanamke aliyechaguliwa kidemokrasia barani Afrika. Hapa amemnukuu kile ambacho Rais Samia alisema kwamba kama rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi yangu, mzigo wa matarajio kutoa usawa wa kijinsia ni mzito katika mabega yangu. Alafu hapa Bi Sirleaf amemalizia kwa kusema kwamba wakati akisema maneno haya, nilishindwa kujisaidia zaidi tu ya kuwaza ni jinsi gani mabega ya wanawake viongozi wanawake yalivyo na nguvu na jinsi ambavyo yanaweza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf, ambaye amemwelezea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan miongoni mwa watu waliotajwa kama wenye ushawishi zaidi na jarida la Time. Well, kwa kufahamu tu pia waliotajwa ni pamoja na Mary J. Blige ambaye yupo katika kipengele cha Icons. Wametajwa Issa Rae ni director na mwigizaji wa filamu. Kuna Keanu Reeves mwigizaji mahiri kabisa, kuna Adele, kuna Rafael Nadal mcheza tennis na wengine hawa hapa. Well, hii ni heshima kubwa sana kwa Rais Samia Suluhu Hassan kutajwa katika jarida hili. Ikumbukwe kwamba Disemba mwaka jana alitajwa vile vile katika orodha ya aina hii ambayo yenyewe huchapishwa na jarida la Forbes. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.